KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Unalalamika.
Ah, okay.
Umepaona?
Ah, nimemuona tayari.
Eh, hapo.
Safi.
Hapo sasa mwanetu umesoma.
Umeelewa? Mwanetu hapo umeelewa. Umeelewa Juma?
Limadi kazi unayo.
Mimi Juma ninavyoelewa kwa waandishi wa habari, nipandishie shogangu andifani presenter mwenzangu anaweza zagaa. Mimi ninavyoelewa Juma, tulikuwa tunaongea pale kwenye kipindi tunasemaje? Mimi ninavyojua waandishi wa habari wengi wa maredio hawategemei mishahara, si ndio? Eh? Yaani mtu unategemea kwamba kwenye kipindi chako unaletaje wadhamini, si ndio inavyokulipa?
Ndio.
Sasa yeye hana wadhamini, ina maana kwenye kipindi chake analalamika nini? Alafu ile kujifanya hana
Hana
Alafu cha pili, shoga yangu huyo Juma anayemchamba huyo Juma anayemchamba, habari zilivyonifikia, Juma ana biashara zake ambazo hataki kuweka sura yake mbele.
wadhamini.
Kwa shoga akienda kuomba matangazo anamtangazia Juma bosi wake bila kujijua.
Anampa 30,000 30,000.
Ni mzee ambaye alikuwa
Bosi wake yule.
Ndio.
Eh, anakujaga tena message zake ninazo, naomba tangazo, naomba tangazo. Anaanzia 200,000. Ukimshuka 50,000 anagoma goma, afu anakurudia tena. Anakwambia basi sawa. Ukimwambia 30,000 hivyo hivyo.
Bora tena.
Sasa mtu anasema mtoto wa bilionea afu ana matangazo 30,000 kweli jamani?
Yamejaa kibao.
Juma leo una kipindi?
Ndio, mimi leo singii, nimetoka darasani.
Saa 10 sasa.
Hapo sawa. Maana nashangaa tangia muda ule nikasema "Juma leo kipindi hana."
Leo unasomea nini Juma?
Anasomea nini Juma?
Uandishi wa habari, sio mambo ya vyeti tena.
Ah, ndo iko unachochambiwa huko.
Labda yeye ndo anajivunia hivyo vyeti hivyo.
Sasa anajivunia na maisha gani? Unajua unaweza ukawa na cheti afu ukaa maisha magumu jamani.
Maisha mabovu.
Cheti cha dini, yaani cheti na maisha yako vinalingana. Mbona anatufanyia hivi mwanetu?
Yes, sasa hivi yupo enzi hizo za kina nani ya kina Mwigu nani anaitwa nani yule mwimba nini mchekeshaji anaitwa nani huyu baba wa kina
Na kuna mchamba Diva.
Kwanza ajui anavyomsema huyo, anavyomsema marehemu huyu Juma Lokole, anavyombaluzia marehemu, ajui kama anampa kiki Juma. Yaani watu hawaendagi na nani na content za maana. Nenda na content za maana upate maendeleo. Sio nenda na content za maana unajitia mikosi. Unajielewa eh?
Yes, ndo anapenda hivyo.
Chezea Juma wewe. TikTok live siku ya kwanza na ana viewers milioni 4.
Kwanza Juma mwenyewe uso wake kaglow.
Eh?
Juma mwanetu umeglow hatari.
Ila Juma,
Hivi mimi hata sijui mambo ya TikTok. Leo ndo nimeingia live tu. Yaani nimeelekeza
ila Juma, Juma, Juma,
Yaani leo ni siku ya kwanza na una viewers milioni 4.
Eh?
kweli eti nasikia ile posti ile aloposti Lugumi hata kumuona hajawahi kumuona kweli jamani.
400,000.
Amjui.
Amjui.
Ndio mimi mwenyewe nimeshangaa leo.
Ushaambiwa.
Jamani amjui baba wa watu, mimi namshikia amini amjui.
Kasema anamsaidia.
Jamani, tumeni gift pia.
Kasema anamtumia hela
Chanimaliza Juma.
Amtumie hela wapi mwongo
anamsaidia, kamsaidia kwenye biashara yake.
Kamsaidia kumbe hata hamjui.
Yaani Lugumi
Juma,
Jamani,
tuseme Uncle
ehe,
hebu sikilizeni kwanza.
Saidi.
Sikilizeni kwanza jamani.
Uncle Saidi. Ehe.
Jamani, sisi mi yule nimeona kasema kwamba kamposti, oh, kanisaidia kulipa kodi, nilivyokuwa na matatizo nimeunguliwa na nyumba
Au anatengeneza mazingira.
Katoka live ya Instagram sasa hivi yuko live ya TikTok.
nini.
Hapo ndo anaomba hela hapo, hapo, hapo ndo anaomba hela.
Sha wa kimataifa.
Yuko live.
Yaani hapo kwa Lugumi za Maradi Mketema angesema sawa. Gigi angesema sawa. Gigi anaenda mpaka nyumbani. Mie ningesema sawa, Anko Saidi moja mbili tatu. Na kwanza tajiri aombu hela.
Tajiri anatoa mwenyewe.
Tajiri anatoa mwenyewe tu, tajiri aombu hela. Unamwombaje tajiri hela? Anasaidia watoto yatima hapa, machungu mzima watoto. Wewe mtu mzima kabisa kupe hela nini?
Lakini Juma, lakini yule si mtoto wa kitajiri,
Eh?
si mtoto wa bilionea yule.
Juma kashasema sio tajiri, ana vigimbi na wewe.
Dada yangu nimetoka kuliongelea si hata muda mwanzo tu Juma, si nilikwambia, anasema yeye mtoto akishua kwao
Ndo akishua tajiri ya vigimbi, tajiri wa vigimbi.
babake ana hela.
Juma bwana, mimi hapo ndo napopapenda kijimbi Juma. Ah, Juma bwana, unaniepusha
Mwenzetu si alikuwa Simba. Kabla hata utangazaji labda alipitaga Simba Queen.
Yaani ili kundi sijui najuaje.
Inaonekana wakati anasoma huko alikuwa anatembea kwa miguu urefu.
au alipita Mtwiga Girls.
Labda alikuwa naniliu uko Simba Queen.
Sasa mpaka Juma alishukia.
We.
Juma,
Ehe, sasa Juma,
Eh?
nataka ku
Juma, kwa hisani yako kuna mbea mwenzangu wa coffee shop hapo anaitwa Bei Kamadaa, naomba nivutie juu kidogo, ana swali anataka
Ni mambo ya nishushe mwenye.
Anaitwa nani?
kukuswalisha. Bei Kamadaa.
Anaitwa Bei kama dae.
Ah, huyo
Huyo ndo mbea kabisa.
Mpandishe tuamshe.
Huo ndo mtambo wa umbea TikTok nzima huo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.